Kwa majina naitwa Siraji Shabani Msofe. Nashukuru leo tumeweza kuomba kura kwa wajumbe wakuu wa mkutano. Kama mnavyoona sasa hivi ndo kura zinapigwa ndani. Kiujumla nafarijika sana. Nafarijika kwa sababu naona taratibu za chama zimepangwa vizuri, demokrasia imewekwa vizuri, usawa umezingatiwa na hakuna faulu ambazo tunaziona kama ambavyo ipo hapo ndani. Inaonekana kabisa wote tunatizama, kura zinapigwa, wote tupo, wagombea wote wapo, kila mtu anashuhudia na kura zitahesabiwa wote tukiwepo. Kwa hiyo kikubwa zaidi tu ambacho mimi naweza kukisema kwa hatua za awali, tuko watu 55. 55 mmoja wetu ndiye atakwenda kuiongoza Mwanga. 54 hili ni jeshi lake. Lazima tuwe na umoja na ushirikiano kuhakikisha yule mmoja wetu atakaweza kuvuka. Ni jeshi lake la kuhakikisha tunaweza kumsaidia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuhakikisha nchi yetu inakwenda. Moja ya faraja nilionao ni kwamba mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi tayari ni mgombea halali wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nina imani kwamba miradi ya bwawa la Nyerere ipo na itaendelea kufanyiwa kazi vizuri na tutaipata ndani ya kipindi cha miaka 5 ijayo. Miradi ya reli iko vizuri. Treni ya kaskazini tayari ipo na inafanya kazi. Kwa hiyo hiyo ndio faraja yangu kubwa kwamba still hata kama sitakuwa mimi ndo nimepitishwa namba moja, vyovyote vile nitaendelea kukiunga chama changu mkono na tutahakikisha kwamba tunapata ushindi wa kishindo ndani ya jimbo la Mwanga tukipambana na vyama vingine. Ninazo agenda za kuhakikisha Mwanga inakuwa Mwanga mpya. Mheshimiwa Comrade David Kilopa Msuya anatoka Mwanga. Kihistoria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye alishawahi kuwa waziri mkuu mara mbili. Hali kadhalika wakati mara ya pili akiwa waziri mkuu akawa makamu wa kwanza wa rais, kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Kwa hiyo naendelea kupata faraja kwamba Mwanga ni ya viongozi, na tukitumia mwamko huo huo tusibadilike, tunaifanya Mwanga inakuwa mpya. Tunaona Mwanga stendi hakuna, stendi ya mabasi hakuna, ni pembeni ya barabara. Tunahitaji Mwanga yenye stendi. Hali kadhalika tumeona thamani ya jimbo ni ndogo sana ukilinganisha vitu vilivyoko na nini na watu walioko, thamani yetu bado ni ndogo. Tuna haja ya kupandisha thamani ya jimbo kwa kuongeza watu wetu, vijana wetu wako kwenye mawilaya mengine, mikoa mingine, wakitafuta kuwekeza huko, huku wameiacha Mwanga ikiwa ina fursa nyingi sana. Kwa hatua ya kwanza ni kuhakikisha vijana wetu tunawaleta hapa, fursa za kiuchumi zinafunguliwa hapa. Tunayo milima yetu ambayo kipindi cha nyuma, miaka nyuma tukiwa wadogo, tulikuwa tunaona inazalisha kahawa nyingi ya kutosha na nzuri, isiyohitaji mbolea. Ilikuwa inatoka Usangi, Ugweno na Kilomeni. Tulikuwa na vyama vya ushirika ambavyo sasa hivi vimekufa bado, Vuasu na Kindoroko. Tunahitaji kuviamsha, tunahitaji kilimo cha kahawa tukiamshe. Tunao milima yenye madini mengi. Kopa imeonekana eneo la Kiruru ipo. Kwa hiyo tunahitaji mtu wa kustimulate, kuwezesha. Nahitaji kuona mgombea wa Mwanga atakayepita akivaa sura ya mchaka mchaka kukimbiza kasi ya maendeleo ya Jamhuri ya Muungano, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanga bado tuko nyuma. Tunahitaji kumuona mgombea atakayepitishwa na wajumbe wa mkutano mkuu kwa kura nyingi awe ni mwenye kukimbiza maendeleo ya Mwanga. Hivi unaweza ukaamini Mwanga hatuna hata soko. Tuna bwawa la Nyumba Mungu linazalisha samaki, lakini hatuna hata soko la samaki. Vijana wetu wanasimama barabarani wakiuza samaki. Hii si sawa, ni hatari. Kwa hiyo tuna haja ya kujitahidi kuwe na soko kubwa Mwanga. Atakayepitishwa ndio mambo ya msingi ya kuweza kusimamia Mwanga yetu iwe Mwanga mpya na Mwanga ya mchaka mchaka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.